Ambapo ningependa kumpigia simu Mama Gabriel ambaye ametuma ujumbe hapa Radio Jambo, angependa kupatanishwa na ni mmewe.
Yes.
Baba watoto. Ameandika pale baba watoto na hajaeleza ni kwa nini, lakini wacha tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo tafadhali Mama Gabriel, shika simu yetu. Nashangaa kwa nini nakawia. Oh, ndio tayari naingia sasa.
Hello.
Mama Gabriel,
Yes.
habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Uko mahali unaweza ongea vizuri? Umeweka speakerphone?
Hapana.
Na umeweka headphone?
Sijaweka.
Okay. Hebu tulia kidogo mahali kama li pamoja ili tuweze kuzungumza, kwa sababu najua patanisho inachukua muda sana eh? Kwa hivyo uko tayari kuongea kwa dakika 30?
Eh.
Haya, niambie nini ilitokea na baba watoto? Umetuambia umekosana na baba watoto.
Eh.
Tueleze kwa ufupi nini ilitokea.
Okay, tulikuwa tunaishi naye Mombasa 2017. Then nilikuwa nafanya kazi ya ualimu by that time. Nilipopata mshahara nikaenda nikanunua
Ukanunua
bag ya manguo, briefcase.
briefcase ya manguo.
Eh. Sasa vile nilinunua, kaanza tu ati nimenunua hiyo briefcase, nataka niende, niko na mipango, nataka nimtoroke. Akaanza tu vita, maneno matusi matusi kwa nyumba. Mi nikatulia pale. Vile alikuja jioni, nikaona bado anaongea hivyo, nikapanga nguo zangu nikaenda kwa anti yangu. Nikakaa kwa anti yangu next, nikamwacha na mtoto mmoja. Nilikuwa by that time niko na mtoto mmoja, nikamwachia. Kurudi asubuhi akanifukuza, akanitupia vitu nje, akaniambia nirudi kwenye nimelala.
Oh, ulikuwa umerudi kuchukua mtoto mwingine.
Nilikuwa nimekuja tu kuona juu nilikuwa nafanya kazi karibu na hapo.
Okay, akakufukuza.
Sasa huyo mtoto alikuwa baby class by that time.
Okay, kwa hivyo akakufukuza alafu
Nikaenda kufika nyumbani nikagundua nilikuwa na ujauzito tena, nikamwambia. Kumwambia akaanza kuruka, sijui mtoto si wake. Baadaye akakubali, lakini kukubali kwake vile nilienda, alikuja akaoa bibi mwingine.
Okay, na hii ilifanyika lini?
Hiyo ilikuwa 2017.
20?
Sasa hii 2017.
2017. Okay. Kwa hivyo tuko 2019. Unasema baada ya yote unataka kurudi ama mambo iko vipi? Nataka kufupisha hii story kwa sababu ya muda. Kwa hivyo sasa hivi unataka kurudi ama unatakaje?
Nataka nijue msimamo wake, maana hiyo 2018 baada ya kujifungua mtoto aliniconvince nirudi kwao. Nikakaa kwao miezi miwili, akafika mahali akaninyamazia. Sasa akawa anaambia dada zake Mombasa, yeye ako na bibi yake Mombasa, mimi nimejipeleka kwao. Sasa vile niliona aniongeleshi kwa simu, ikabidi nitoke huko sasa na watoto wawili.
Kwa hivyo
Sasa ndio nataka tanguo wakati hatujaiongea. Sasa nataka nijue msimamo wake ni upi kuhusu wale watoto.
Kwa hivyo wewe unataka shughulikia watoto ama unataka mrudiane kama bibi na bwana?
Tuongee, maanake hao watoto ni wetu pia, wanahitaji mapenzi ya baba. Aongee na watoto wake, ikiwezekana hata turudiane.
Sasa mwanadada Mama Gabriel, si sasa ni story ya deadbeat. Hii si ungepatia masaa we Japani jamani.
Sio deadbeat, yeye mwenyewe hajai niongelesha. Sasa akipigiwa simu na mtu anaongea tofauti. Sasa nataka nisikie story yake mwenyewe, msimamo wake mwenyewe ni upi.
Kwa sababu patanisho huwa tunaleta wawili ambao wamekosana, wasikizane, waelewane, warudiane. Lakini yako wewe unataka shughulikie watoto, si ndio?
Sio kushughulikia tu watoto, pia tuongee.
Unataka kurudiana na yeye?
Eh.
Kwa hivyo bado unampenda? Okay, kwa hivyo unataka kurudiana na yeye, ukuwe bibi wa pili.
Eh.
Kwa hivyo hauna shida kuwa na mke mwenza. Okay, kama ni hivyo basi wacha tukupatanishe. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu tafadhali. Dakika moja tu tunampigia kumpigia bwana Ken pole akiwa Mombasani.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie yosemaje Na tuone kama watapatana na huyu mwanadada. Na wanaume jamani, mbona tufanye wanadada hivi? Eh? Ana watoto unamwacha kule nyumbani, wewe uko na bibi mwingine town. Eh?
Thank you for calling Kenneth. Kenneth will take your call. To copy this tune, dial 11.
Halo Bwana Ken.
Naam.
Habari asubuhi ndugu yangu.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umewahi kusikiza Radio Jambo?
Radio Jambo.
Radio Jambo Iko huko Nairobi.
Nimeshawahi. Yes.
Sasa iko hivi Bwana Ken, kuna mtu ametutumia SMS hapa. Anatuambia kwamba ni kama mlikosana kidogo. Na angeomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Sasa mnaweza nipigia baadaye, niko kwa watu kwa kazi hapa, sitaweza kuongea chochote.
Dakika mbili tu, dakika mbili. Dakika mbili tu, hatukai.
Nani amepiga?
Anaitwa Mama Gabriel, yuko hapa. Mama Gabriel.
Yes.
Ongea na Bwana Ken.
Hello. Hello. Habari yako?
Nzuri.
Mimi nimepeleka hii mambo yetu Radio Jambo watupatanishe. Mimi naomba tu nisamee mambo yote nilifanya, na mimi niko tayari hata kuwa mke wa pili.
Sasa radio ndio itatusaidia vipi jamani?
Nimejaribu nikikupigia simu ushiki, nikikutumia message ureply. Sasa hii Radio Jambo huwa inapatanisha watu. Sasa ndio nimeamua niende huko watupatanishe.
Sasa wanatupatanisha kwa kuzungumza tu ama wanatupatanisha kwa kurudiana?
Wanatupatia chance tunaongea, hata vile tumeongea hivi, hatujaiongea na wewe tangu hiyo 2018 Oktoba. Sasa kupitia kwa redio at least tumeongea nao, kuna watu wanatusikiza pia, watatupa ushauri.
Mimi sina la kusema.
Bwana Ken. Huwa tunasaidia watu ambao wamekosana, wanasikizana, wanaelewana na ikiwezekana wanarudiana. Kwa hivyo huyu mama ameomba, ako tayari kuwa mke wa pili. Najua mlikuwa mmekosana. Kwa hivyo anaomba tu tafadhali umsamehe ili muendelee na maisha, kwa sababu tayari mna watoto na yeye jamani. Kwa hivyo Bwana Ken, tunaomba tu tafadhali msamehe, na ako tayari kuwa mke wa pili. Umshughulikie, mshughulikie watoto na muendelee na maisha kama bibi na bwana. Hilo ndio lengo letu na ni maombi tu ndugu yangu Bwana Ken.
Basi nitaliombea alafu nitaamua.
Utaliombea ama unaamua kwamba baada hapa mtampigia simu muongee na mrudiane ama itakuwaje?
Ndio nimesema kwa sababu hii kitu haikuwa kwa akili yangu na yeye unajua hajawaelezea makosa ni nini na nini pengine ilifanya tukaachana. Lakini sasa hakuna mtu hawezi samehewa Msamaha.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Oh, ni jambo ambalo wacha nitaliweka mbele za Mungu, alafu nitafikiria pia mimi mwenyewe, alafu nitafanya uamuzi.
Okay, kwa hivyo akupatie muda ufikirie.
Ndio.
Lakini kwa sasa umemsamehe.
Yes.
Kwa sasa umemsamehe.
Mimi nilimsamehe kitambo, sina ubaya naye.
Na unaona Endelea.
Hata hivyo. Mwenyewe ndiye alikataa nyumba yake, mwenyewe ndiye aliharibu nyumba yake. Hakuna mtu alimkataa. Yeye mwenyewe anajua aliharibu nyumba yake, alipewa nafasi na anajua makosa ilikuwa yake. Hata nyumbani kule alikuwa anakaa, aliondoka mwenyewe. So mimi uamuzi wa kuoa ni yeye ndiye alisababisha. Mimi alinifanya nikaingia katika maisha ambayo sikupanga yeye mwenyewe. So kama ameona kwa sababu ya watoto pengine ama nini, mimi ni binadamu na mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi sema kwamba ako makosa. Ako right kuomba msamaha na ako right kama anakubali kuwa mke wa pili. Lakini ni jambo ambalo linafaa lizungumziwe. Anajua issue iko kubwa, hata kwa wazazi wake ni issue kubwa. Wazazi wake pia wana sehemu kubwa wameplay kusababisha hii ndoa kuharibika, especially mamake anajua. So hiyo ni issue ambayo inafaa Iamuliwe vizuri, si ya kuamua tu kwa redio hivi.
Nakuelewa, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kwa hivyo Mama Gabriel, umesikia vile mume wako amezungumza?
Yes. Lakini Bwana Gidi, hiyo issue ya kuoa yeye alinioa after kuachana na ex wake. Sasa vile tulikosana akarudi akaoa pia huyo ex wake. So mi naona alikuwa, yani tulikuwa tunakosana bado alikuwa na communicate na yeye, lakini sasa hiyo iliisha. Mi niko tu nimesikia vile amesema.
Amesema haya mambo lazima yazungumziwe vizuri, na pia amesema ataiweka kwa maombi. Kwa hivyo nafikiri kwamba baada hapo mpatie muda kidogo aweze kujifikiria, na wewe pia uweze kujirekebisha ili aone kama hii arrangement mpya itakuwa namna gani, kwa sababu ameshasema kwamba amekusamehe. Kwa hivyo Bwana Ken, na labda nikuulize tu, uko tayari kumkaribisha Mama Gabriel kama mke wa pili?
Naam. Hiyo ni jambo ambalo nimesema lazima nilitafute kwa Mungu vizuri, kwa sababu siwezi jua ajenda yake kamili ni kukubali sawa mambo ya ndoa ama ako na maybe agenda. So ni jambo ambalo nitakana nilifanyia uamuzi vizuri, sitaki ije tena iniletee
Okay. Shida baadaye.
so mimi sijui manake akirudi Mombasa aliniambia amekuja na amekuja kwa mission, na mission yake sio nzuri kunihusu. So ana vitisho, vitisho, message zake niko nazo hapa nyingi za vitisho. So siwezi liamulia tu kienyeji hivyo.
Mama Gabriel, hiyo ni mission gani ulikuwa umeenda kwa Mombasa?
Yes. Nilikuwa namtishia tu, manake nilikuwa nikimtumia message hajibu, nikimpigia simu hapokei.
Sasa ulikuwa unamtishia kufanya nini? Hiyo mission.
Hata siko Mombasa, nilikuwa namtishia tu.
Ukamkoa, ulikuwa unamdanganya uko Mombasa umekuja mission.
Hapo Mombasa tayari kweli.
Ulikuwa umeenda mission impossible.
Siko
Okay. Kwa hivyo Bwana Ken, mimi nashukuru sana, we ni muungwana na nafikiri kwamba nafurahi vile umezungumza na nakubaliana na wewe kwamba mambo kama haya labda yanahitaji mazungumzo hata zaidi, eh?
Yes.
Kwa hivyo
Anahitaji mazungumzo mzuri na uamuzi wa sawa, kwa sababu huyu mama ni mzuri sasa hivi anaongea hivi, lakini kama ingekuwa ni tuko mahali faragani niwapatie ujumbe zake, mngeelewa ni mama aina gani. Maneno yake si mazuri, ana matusi, ana vitisho, ana mambo mengi
Lakini pia
hayako kwa mtu ambaye kweli ananyenyekea na anataka kupewa nafasi kama mke, kwa sababu hata hiyo nafasi ya mke wa pili ama ya nini alikuwa tayari kwa boma kama mimi nishaoa huyu, na akaondoka na mambo yake tu mengi.
lakini
So mimi hata
Alikuwa niongeleshi mimi.
ningemwambia tu yeye mimi pia naweza mshauri yeye atafute Mungu, awe mtu wa kurudi chini, anyenyekee, atafute Mungu, atapeana jawabu ya hii issue.
Umesikia Mama Gabriel?
Mungu atapeana.
Alafu kuhusu watoto anasemaje? Manake Gidi, hata message zingine mimi nilikuwa naandika kwa sababu ya hasira. Imagine Gidi, tangu tutoke huko mtoto anagonjeka, niko kwao, nikimpigia simu hashiki. Hata kule nyumbani anatuma shilingi 1500, ananiambia nikitaka sabuni niulize mama, nikitaka kila kitu niulize mama. Simu zangu hashiki. Akafika mahali hata akanyamazia mamake, mamake akimuongelesha haongei. Baadaye akaambia dada zake huko Mombasa ati mimi nimejikwamisha kwao, yeye ako na mke Mombasa. Sasa hiyo kitu ndio ilinikasirisha, nikatoka huko. Nikafikiria labda nikienda nimshtaki atashughulikia watoto. Nimeng'ang'ana, nimetumia kila mbinu, hata watoto hawaongeleshi Gidi. Ndio mimi nikafika mbali nikaanza kumtumia tu message, yani namtukana tu, but hizo zote nimeamua tu anisamee. Na hao watoto wanamuhitaji, hao watoto wanamuhitaji kama baba yao. Kwanza hata huyu mdogo hajawahi muona. Alafu kitu iliniuma Gidi, alikuja nyumbani Januari na mtoto alizaliwa last year March, hata hakufanya step yoyote ya kuona huyu mtoto mdogo, hata ajui mtoto anakaa aje, hata hajawahi mnunulia chochote. Hiyo kitu iliniuma sana.
Okay.
Na huyu mwanamke ameoa, amezaa mtoto, anamshughulikia.
Haya.
Sasa anashindwa kama yeye ni mtumishi wa Mungu kweli, kwa nini anakula anakunywa na ajui hao watoto wawili wako wapi?
Hata kama mimi niko na makosa Gidi, watoto wake damu yake inang'ang'ana.
Okay.
Huyu mtoto mdogo huyu mkubwa amepasuka, mtoto anatembea matako iko nje, hana hata nguo, hana viatu, hana chochote. Ila alimuita mtoto akamwambia, baba, sina uniform, sina bag, sina school fees.
Okay. Haya, Mama Gabriel, Mama Gabriel, tunaelewa.
Akapatia mtoto shilingi 100 aende anunue soda.
Nimekuelewa na
Imeuma sana Gidi.
Sasa unasikia bwana Gidi?
okay, naelewa. Yes, Bwana Ken.
Huyu hiyo ndio nakwambia huyu mama hayuko tayari. Sasa anasema nilipatia mtoto shilingi 100 na nilipatia mtoto shilingi 100 ya pikipiki na 1000 ya kwenda. Sasa unaona hiyo mambo ya urongo, huyu mtu hayuko tayari, ako na mambo yake.
Bwana Ken anajaribu tu.
Huyu mtu angekuwa yuko tayari angesema ukweli. Mimi nina messages hapa za pesa nilikuwa natuma kwa hao mahali alinishtaki. Eh?
Ulituma miezi mingapi Ken? Just be sincere.
So sikiza, mimi sitaki kugombana na wewe.
Umetuma vizuri, wewe ni mtu wa Mungu. Umetuma miezi mingapi pesa? Si kugombana, tunaongea tu.
Hii ndio mambo huwa nafanya mimi siwezi ongea na wewe kwa sababu ya hii kelele.
Okay, Bwana Ken. Bwana Ken alikuwa anajaribu tu kutueleza tu masaibu ambayo amepitia na
Ndio nasema sasa mimi nazungumza si anyamaze. Unajua shida yake ndio naona huwa siwezi zungumza naye kwa simu.
Okay, ametulia. Kwa hivyo unasemaje kuhusu
Mimi upande wa watoto. Mimi ni mtu najua kabisa nina watoto. Tena mimi napenda hao watoto sana. Hata huyo mdogo hata kama simjui bila anavyosema, kwa sababu aliondoka kwangu bila mimba na akaniambia kama ashaondoka ashapata mimba. Ana mimba, aliondoka na mimba kwangu. So ni issue ambayo kwangu hata nilikuwa nimekataa nikisema kwamba mtoto si wangu. Unaona? Lakini baadaye ndio nikajaribu kuhesabu zile muda alikuwa ametoka kwangu, nikaona inawezekana kwamba mtoto ni wangu. Unaona? Lakini akiondoka kwangu hakuondoka kama tunajua ana mimba.
Kweli kweli.
So mimi nimekuwa na moyo hata wa kusaidia watoto kabisa. Lakini statement za huyu mama na fujo zake za kunishtaki za nini na nini, nilimwambia tuwasiliane na yeye kwa ajili ya watoto ya kusaidiana. Yeye anaenda kunishtaki. Nimekuwa nikituma pesa mpaka Disemba. Januari ndio hiyo 1000 ilikuwa ya mwisho. Sijatumana pesa. Lakini sio ati sina haja na watoto ama sina haja na kusaidia watoto. Lakini kichwa yake ngumu. Saa hii ameondoka nyumbani kule, amewacha watoto hao wadogo hao kwa nyanyake. Yeye amekuja Mombasa, watoto wako nyumbani peke yao bila hata kuniambia sijui watoto na waacha, mtoto mdogo wa kunyonya. Sasa yeye anasema mimi sijali watoto, yeye anajali huyo mtoto. Yeye hata nikienda mtoto mdogo wa mwaka mmoja ni mtoto wa kuacha nyumbani.
Okay. Bwana okay.
Amekuja kuzurura hapa town, sijui anakuja kufanya nini, na hana kosi yoyote amesomea, hakuna kazi yoyote amekuja kufanya, kuja kutafuta kazi kwa nani?
Bwana Ken. Okay.
Sasa yeye ana konzani gani na watoto?
Okay.
Eh?
Bwana Ken,
Ametupa watoto. Alafu anasema mimi sijali. Anataka nitumae pesa kwa nani?
Okay.
Mamake ndio huyo hatuzungumzi naye. Mamake ndio huyo hataki hata kusikia uhusiano wangu na yeye. Eh? Mamake hataki kabisa, ananiita pepo.
Okay.
Eh? Mimi nitakaa na mtu na mamake mwenyewe ndio huyo hana haja.
Yeye ndiye alinitukana, alimuita umbwa, alitukana mamangu.
Hana haja. Hana haja. So, Gidi, hii mambo wacha tuachie Mungu, Mungu mwenyewe ataamua.
Okay. Okay. Mimi nataka kumalizia kwa sababu naelewa. Naona kuna mambo mengi ambayo inaendelea imekuwa ikifanyika katikati yenu.
Tena sana.
Na unajua ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza amua nani anasema ukweli na nani anasema uongo. Kwa hivyo kama vile Bwana Ken umesema, lazima muweke kwa maombi, lakini pia lazima mzungumze. Na Bwana Ken, mimi ningependa kumaliza hivi Hata ikiwa labda utakuwa unafikiria vile mtaweza kusuluhisha hii mambo yenu, lakini anza kushughulikia watoto tafadhali.
Yeah.
Wale watoto wasiumie kwa sababu ya tofauti kati yako na Mama Gabriel.
Sawa.
Anza kushughulikia watoto immediately, lakini muendelee kuzungumza hata zaidi.
Kama wanaweza kubali kwa muda huu, kama anaweza wasiliana wazazi wake wakubaliane, huyu mtoto mkubwa wanipatie, mimi niko na uwezo wa kumshughulikia hata huyu mtoto, hata naweza mweka shule huku Mombasa, kuna mahali pazuri anaweza soma, ama hata kama ni kwetu anaweza wekwa shule na akakaa pale.
Okay. Okay. Mama Gabriel. Okay.
Kama wanaweza kubali kunipatia huyo mtoto mkubwa, wanipatie huyo kijana.
Okay. Mama Gabriel, umesikia vile amesema? Mimi nafikiri kwamba baada hapa, kwa sababu time yetu pia inaenda, tunataka kumaliza.
Nimshughulikie, wanipatie.
Kwa hivyo Mama Gabriel, umesikia hiyo ombi ambayo ametoa pale?
Yes.